Hasad inapokuwa moyoni inaweza kubadilisha rafiki yako, mwenza wako, hata ndugu yako wa karibu kuwa adui. Kisa cha Nabiyullahi Yusuf ni mfano hai. Alikuwa anapendwa zaidi na baba yake. Ndugu zake wakaliona hilo na badala ya kulielewa wakaanza kumhusudu. Hasad haikuja ghafla, ilianza pachene pachene, yaani kidogo kidogo. Wakaianza kwa maneno, kisha chuki, masimango na dharau, kisha mipango na mikakati, mpaka wakaja wakasema, audhu billahi minash shaitani rajim, uqtulu yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, muweni Yusuf au mtupeni nchi ya mbali, ili uso wa baba yenu ukuelekeeni ninyi, na baada ya haya mtakuwa watu wema. Fikiria hilo, ndugu wanapanga kumuua ndugu yao. Hiyo ndiyo nguvu ya hasad. Inaweza kumfanya mtu afanye kitu ambacho asingekifanya akiwa na akili tulivu. Usidharau hasad ndogo moyoni mwako. Inaweza kukua mpaka ikakutoa katika ubinadamu kabisa.